Habari wapenzi watazamaji wa YouTube channel yako pendwa ya Haswa TV. Leo ni siku nyingine ambayo Haswa TV kama nilivyowaambia kwa muda wa siku hizi zote 8 za nane nane tutakuwa hapa katika maonyesho ya nane nane, na leo tumepata bahati ya kutembelea katika banda la mji wa Korogwe. Tumeona mambo mbalimbali ambayo yanapatikana katika mji huu wa Korogwe na vitu vya kujivunia. Haswa TV kwa vile tunawapenda watazamaji wetu na tunatamani kila tunachojifunza sisi na nyinyi muweze kujifunza. Angalia haya ambayo tumepita katika banda la Korogwe na tumejifunza, na wewe ujifunze.
Kwa jina naitwa Jumanne Semagongo, ni afisa habari au afisa mawasiliano serikalini. Tunawakaribisha wananchi wote waje watembelee katika banda letu la halmashauri ya mji wa Korogwe na mji wa Korogwe kwa ujumla. Halmashauri ya Korogwe ni miongoni mwa halmashauri 11 zilizopo katika mkoa wa Tanga. Kihistoria, halmashauri ya mji wa Korogwe ilianzishwa mwaka 2004 ikitoka katika halmashauri ya wilaya ya Korogwe. Kipindi hicho wilaya ya Korogwe tayari mji wa Korogwe ulishakuwa mkubwa kidogo, kwa hiyo ikaanzishwa halmashauri ya mji wa Korogwe. Kwa idadi ya watu, kwa takwimu za mwaka 2022, halmashauri ya mji wa Korogwe ina idadi ya watu 86,551 ambao wako pale. Lakini wenyeji wa halmashauri ya mji wa Korogwe kuna makabila makubwa mawili, ingawa wako wa makabila mengine mengine waliopo pale kwa shughuli za kiuchumi. Kuna kabila la Wasambaa ambao wanapatikana katika minuko ya milima Usambara, lakini pia kuna kabila la Wazigua au wengine wanajiita Waruvu, wanapatikana katika eneo la Mto Pangani, maarufu wenyewe wakiita Mto Ruvu. Katika shughuli za kiuchumi, halmashauri ya mji wa Korogwe, wananchi uchumi wao kubwa wanategemea shughuli za kilimo. Kuna mazao ya biashara, lakini vile vile kuna mazao ya chakula. Tukianza mazao ya biashara, wananchi wa pale zaidi wanategemea kilimo cha mkonge. Ulishawahi kusikia kwamba mkonge ni Tanga, Tanga ni mkonge, lakini tunapoizungumzia Tanga tunazungumzia Korogwe. Korogwe ndio inapatikana wakulima wakubwa sana, ni mashamba makubwa, na ndio inaleta ile thamani ya mkoa wa Tanga katika zao la mkonge. Wako wakulima aina mbili, kuna wakulima wadogo na wakulima wakubwa. Wakulima wadogo wako wenye ekari kuanzia 10 mpaka 100, lakini wako wakulima wakubwa kuanzia ekari 100 na kuendelea. Kwa wakulima wakubwa wako wawekezaji ambao wanaitwa kwa Mdulu Estate. Hawa ni wawekezaji ambao ni wazungu, kihistoria ni Waholanzi. Hawa wamewekeza kilimo, kukifanya kilimo cha mkonge kiwe kilimo chenye tija, na wamewekeza katika mashamba makubwa. Lakini wakulima hawa pia wanatumia teknolojia ya kisasa ya ukulima kuhakikisha kwamba wanazalisha mkonge uliokuwa bora pamoja kupata nyuzi zilizokuwa bora zilizokuwa zikiingia katika soko la dunia. Tukija katika masuala ya halmashauri ya mji wa Korogwe, tunawakaribisha Watanzania. Kwa nini tunawakaribisha? Tuna ardhi ya kutosha kwa ajili ya kilimo cha mkonge. Kwa sasa hivi zao la mkonge ni zao lenye tija. Kuna miaka ya nyuma kidogo ilipata misukosuko ya kibiashara, soko lilishuka, lakini hali ya kawaida kwa mazao ya biashara. Lakini kwa sasa hivi zao la mkonge ni zao ambalo linauzika, lina soko sana duniani. Kwa hiyo sasa kuna mashamba pale na kuna ardhi ya kutosha ambayo ardhi hiyo nyingine iko chini ya bodi ya mkonge, lakini ipo ardhi ya kutosha kwa ajili ya kilimo. Tunafahamu sasa hivi mkonge unazalishwa na nyuzi zake zinatengenezwa bidhaa mbalimbali, kuanzia nyuzi zake kutengeneza boti, malighafi kwa ajili ya kutengenezea boti, malighafi kwa ajili ya kutengeneza katika sura za magari hasa hizi show za mbele, lakini vile vile pia zinatumika baadhi ya malighafi katika ndege ndani mle kufanyia finishing. Lakini hata hivyo pia kuna bidhaa mbalimbali kama vile mikoba, ambayo mikoba yake ya mkonge inaonekana ina thamani kubwa, na wenzetu wageni kutoka nchi mbalimbali za magharibi na nchi nyingine wanapenda kwa sababu wanathamini vitu vya asili. Kwa hiyo tunawakaribisha wananchi kutoka maeneo mbalimbali waje Korogwe. Tunapozungumzia Korogwe, Korogwe ni mkonge, na mkonge sasa hivi unatija na wananchi wengi sana wamenufaika na wamebadilisha maisha yao kutokana na zao hili la mkonge. Kwa hiyo tunawakaribisha wananchi wa kutoka maeneo mbalimbali, karibuni sana. Tunafahamu kwamba maonyesho ya Nane Nane ni jukwaa kubwa hili la kitaifa Kwa sababu ni maonyesho ambayo yanaitambulisha nchi ya Tanzania kwamba Nane Nane ndio maonyesho makubwa sana ya kilimo. Sasa sisi kama halmashauri tumekuja hapa kuonyesha bidhaa zetu, kuonyesha Watanzania nini tunafanya, lakini pia kuzungumzia bidhaa zinazopatikana Korogwe, tuweze kuelezea Watanzania ili waje Korogwe tushirikiane. Tunajua nchi hii sasa hivi iko huru, mwananchi wa yoyote ambaye ni Mtanzania anaruhusiwa kuwekeza sehemu yoyote. Kwa hiyo hapa tumekuja kuonyesha licha ya bidhaa mbalimbali kama bidhaa za mavazi, kama vile nguo, mikoba, viatu, viungo, vitafunwa, lakini tumekuja kutambulisha bidhaa ya mkonge. Na kama hapo nje umeona, tumeona kuna kamba aina mbalimbali, nyuzi zile za aina tofauti. Kwa hiyo hapa tumekuja kutambulisha bidhaa zetu kuanzia bidhaa za mavazi pamoja na kilimo, ili wananchi tuweze kuwakaribisha hapa waweze kuwekeza katika halmashauri yetu ya mji wa Korogwe. Pamoja na mkonge, lakini sasa hivi pia halmashauri ya mji wa Korogwe tunalima korosho. Korosho wa Korogwe ina thamani sana sasa hivi, na wakulima kupitia vyama vya ushirika wa wakulima AMCOS tayari tumeshaanza kufungua milango na tuna mashamba. Kwa hiyo tunawakaribisha sasa watu wa ukanda wa Pwani kama vile Mtwara, Lindi, Dar es Salaam, Pwani pamoja na Mafia waje wawekeze, kwa sababu Mafia sasa hivi na ukanda mwingine wa Pwani wanalima korosho, na sisi Korogwe sasa hivi tunalima korosho. Kwa hiyo tunawakaribisha sasa wawekezaji waje wawekeze Korogwe kwa ajili ya kulima mazao ya korosho ili tuweze kunufaika sote kwa pamoja. Nane Nane mwaka 2023, kauli mbiu yake ni vijana wanawake ni msingi imara na mifumo endelevu ya chakula. Kauli mbiu hii inaendana sambamba na harakati zetu za halmashauri ya mji wa Korogwe, kwa sababu halmashauri haijawatenga wanawake na vijana, kwa sababu kuna 10% ya mapato ya ndani ambayo hayo yametengwa kuwawezesha wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Na katika maonyesho haya Nane Nane pia tumekuja na vijana ambao walete bidhaa zao katika maonyesho haya ili waweze kutanua uchumi wao, masoko yao katika kujiwezesha kiuchumi. Tunao vijana wameleta bidhaa mbalimbali kama vile bidhaa za asali, vitafunwa pamoja na viungo, na hawa vijana pia utapata kusikiliza maoni yao wanasemaje.
Majina anaitwa Mohamed Malinda Omari, ni mweka hazina wa kikundi cha Silabu Beekeeping. Kwa kutokana na kauli mbiu ya mwaka huu 2023, serikali imetushika mkono mahali pakubwa kama ifuatavyo. Sisi ni kikundi ambacho kilisajiliwa na halmashauri ya mji mwaka 2018 na tukapata mkopo wa 10% shilingi milioni 5 kutoka halmashauri ya mji Korogwe, na toka hapo tulipoanzia tuliweza kupiga hatua nyingi. Hatua ya kwanza tuliweza kufungua duka la asali, lakini la pili tuliweza kutembelewa na Mwenge mwaka juzi 2021 na tukafungua duka letu la asali, na hatimaye leo hii ni mara ya pili kwa kikundi chetu kufika hapa katika maonyesho ya Nane Nane. Lakini kuna fursa nyingi ambazo zimeweza kujitokeza na tumeweza kunufaika kama vijana wa taifa la Tanzania. Moja ni sisi wenyewe kujiwezesha kiuchumi kutokana na shughuli tunazozifanya. Lakini pili ni kwamba tunahamasisha vijana kutokukaa katika makundi na kuweza kufanya kazi za ujasiriamali ili kujitosheleza. Kwangu cha kwanza kama kijana wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mimi nategemewa, ni baba watoto wawili. Kwa hiyo kwa kuwa nipo ni kiongozi katika kikundi hichi, serikali imeweza kunishika mkono na sasa nategemea shughuli yangu ya ufugaji wa nyuki pamoja na uuzaji wa asali ambayo inanipatia kipato. Hayo ndio ninayojivunia kama kijana wa Tanzania. Na wengine na washauri watoke katika vikundi hivi, wajitokeze na kuweza kusapotiwa na serikali kwa kujiunda vikundi na kuweza kufanya mambo mbalimbali, kwa sababu miradi iko mingi, na kama miradi iko mingi mnaweza mkaangalia mradi gani ambao mtaweza kuombea fedha hiyo ya 10% ambao mkiupata mnaweza kufanya mambo mengi, na wakati huo na kupatiwa elimu ambayo ile elimu mkiipata haitaweza tena kumirudisha kule kwenye makundi. Ukiwa umeipata elimu, kwanza utapata kipato. Mimi kama Mtanzania na washauri vijana wenzangu kwamba wajiondoe katika vikundi, Waweze kujiunga katika vikundi na kuweza kuwa ni wajasiriamali ili kuweza kujikwamua na tatizo la umaskini. Asante.
Mimi ni Hadija Waziri na hii ni Haswa TV. Sina la ziada. Kama ndio mara yako ya kwanza kuangalia Haswa TV, gusa neno subscribe ili kila tunakoweka taarifa zetu uwe wa kwanza kupata taarifa zetu na kujivunia kile tunachokiweka. Tunawapenda wote, na kwa nane nane hii tutakuwa siku zote katika nane nane. Niwaambie karibuni nane nane. Ni kuzuri, kumependeza, kumenoga.